Kishki TV, nuru ya dini yako.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Kishki TV. Matumaini yetu buheri wa afya na bado unaendelea vyema kufuatilia matangazo bora ya Kishki TV. Ni kuamkue kwa mamkizi bora ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana ndani ya kipindi chetu pendwa hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, kipindi ambacho tunamtazama mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kupitia vitabu vya kale. Kualikae ndimi Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Kama ada, tuko na Sheikh Daud Ngariba kunako kipindi hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Yeye ndiye ambaye hutuhabarisha na kutujuza mambo mzo mzo yaliyomo katika Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Karibu wenasi. Sheikh Daud Ngariba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shamash.
Hali yako Sheikh wangu?
Alhamdulillah, habari za tangu wiki jana?
Tunamshukuru Mungu, mambo yako vizuri, tumekutana tena kwa uwezo wake, alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Juma lililopita tulitazama vile ambavyo ulikuwa ukiendelea kuonesha mitume wengine wanavyobashiri utume wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Tutambua pia kabla ya mtume alikuwepo Nabii Isa alayhi salam, na baada yake kukapita miaka mingi sana, baadaye akaja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Salam. Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia ukatuahidi kwamba utakwenda kumzungumzia kidogo Paul, moja kati ya watu ambao wametajwa sana na ana habari nzito vile vile. Pengine leo tutaanzia kwa Paulo ama tunaanzia wapi?
Moja kwa moja Shahmashi, tunaanzia kwa Paulo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani tumuombee kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa baad. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, kwa mara nyingine tena leo tumekutana katika kipindi hiki pendwa cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Awali tulimgusa sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kama nilivyoanza niliwaeleza, Nabii Isa alipoondoka aliacha wosia kwamba naondoka, atakuja mtume mwengine katika ulimwengu wote. Huyo mtume atatawala ulimwengu wote, na huyo mtume hatonena kwa shauri lake mwenyewe. Huyo mtume huyo hatonena kwa shauri lake mwenyewe. Akija mtume atakayenena kwa shauri lake mwenyewe, huyo hapana, sio yule ambaye nimewafundisha mimi. Sasa hapa katikati alipoondoka palitokea watu wawili. Hawa watu wawili ndio tunatakiwa tuwafuate sana, tuwaangalie sana. Ni nani kati yao, kati ya watu wawili, ni nani aliyekuja kufundisha mafundisho au aliyebashiriwa au aliyeelezewa na vitabu vilivyotangulia? Sasa kwa mara ya kwanza tumembashiri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uwazi kabisa. Watazamaji wetu mmeona namna gani vitabu vilivyochambua uwepo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo hii tunahama, tunaondoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunataka tumtazame huyu aliyekuja naye akasema yeye ni mtume baada ya Nabii Isa kuondoka. Huyu mtu anaitwa Paul. Huyu ndo tunakuja kutafuta yule aliyekuja kupanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Lakini kabla hatujamgusa huyu, ni vema Biblia itufundishe kidogo kabla hatujamgusa huyu, kwa sababu katika mada zangu zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo mengi yamefutwa futwa ili kuondoa sifa na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Biblia. Lakini Biblia yenyewe inatakiwa ituthibitishie, yani vitabu vyenyewe vithibitishe kwamba ni kweli haya maneno yalitolewa au ni maneno yangu mimi tu ninazungumza Sheikh Ngariba. Biblia inasema ndiyo, katika Yeremia sura ya 8 aya 8 hadi 9. Aya hiyo anasema hivi: mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, kalamu ya waandishi yenye uongo imeifanya kuwa uongo. Biblia inatutambulisha kwamba tutazame, tuwe makini tunapoisoma Biblia, maana kuna waandishi wameichengua ile Biblia, wameandika maandishi mengine, wameifanya Biblia kuwa uongo. Lakini maneno hayo hatuwezi kuangalia tu Biblia, lazima tuiulize Qur'ani tuthibitishie. Ni kweli kwenye Biblia watu wameondoa baadhi ya maneno, wamefumbafumba baadhi ya maneno katika Biblia? Biblia inasema, Qur'ani inasema katika Qur'ani surati Hud sura ya 11 hiyo aya ya 10, Mungu anasema hivi: na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake. Mungu anasema kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake, na hao wafuasi wake waliotangulia, na hao wafuasi wake kwa uzushi wao, ili kubatilisha baadhi ya mambo. Hii ni Qur'ani. Qur'ani inaithibitisha Biblia katika Yeremia sura ya 8 aya 8 mpaka 9. Sasa ndio maana kwa sababu tunafunga huu ushahidi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuwa ni vizuri sana tuangalie aya hizi ili zitupe mwongozo kwamba tunachokizungumza kumbe Qur'ani na Biblia imekithibitisha. Lakini tunapotaka kumwangalia huyu Paul, lazima kwanza tujifunze jambo. Lazima tupate usia kutoka kwa Nabii Isa ambaye ndio wote wawili mitume hawa wamedai aliwaachia utume. Sasa basi, lazima huyu Nabii Isa tumwangalie kwanza, atupe mwongozo wa huyo mtume ambaye yeye ametuelekeza kwake. Nabii Isa anasema katika Yohana sura ya 7 aya 18 hadi 19. Yohana sura ya 7 aya ya 18 hadi 19. Anasema hivi: yeye anenaye kwa nafsi yake tu. Bwana Yesu anasema yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye atafutaye utukufu wake yeye aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Anauliza Nabii Isa, anasema, je, Musa hakuwapa Taurati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye Taurati? Mbona mwataka kuniua? Maneno haya ndiyo yanayotusafirisha sasa kwenda kumtafuta huyu. Kwa nini Bwana Yesu ameeleza hivi? Anasema yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anenaye kwa kutafuta utukufu wa aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala msiwe na mashaka naye. Sasa tumefunua Biblia, tumeifunua Qur'ani, imetuelekeza namna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza kwa kufuata utaratibu wa kuagizwa na Mungu na kumtukuza Mungu mwenyewe. Na pia wale mitume waliotangulia wote kuanzia Musa na kuendelea, wote walimtukuza Mwenyezi Mungu, hawakujitukuza wenyewe. Sasa tunataka tumwangalie na huyu mtume.
Je, ana sifa zilizofanana na Nabii Isa? Ana sifa zilizofanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na kabla Biblia haijatufundisha katika somo hili la Bwana Paul, ni lazima kwanza tufahamu historia. Historia tunaanzia kwa Nabii Isa. Bwana Yesu, Biblia hii ya Roman Catholics imeeleza hivi, imefundisha hivi kwamba Bwana Yesu alipopata umri wa miaka 30 ndipo alipoanza kufundisha, yani ndipo alipopewa utume. Na mwaka wa 33 aliondoka duniani. Hii ni Biblia ya Roman Catholics. Pia mwaka wa 36 baada ya Nabii Isa kuondoka miaka mitatu, palitokea mtu anaitwa Paul. Akadai utume na akawaambia watu wakati ule, akawaambia yeye ni mtume, alikutana na Bwana Yesu njiani na akapewa utume na Bwana Yesu, hivyo yeye amethibiti kuwa ni mtume wa mataifa yote ulimwenguni. Ushahidi upo katika Rumi sura ya 11 aya 13. Yaani Bwana Paul akajitangaza utume kwamba yeye ni mtume aliyekutana na Bwana Yesu njiani. Bwana Yesu akampa utume. Kwanza ni vihoja mtume kumpa utume mtume mwenzie. Hiyo kwanza ni nukta ya kwanza kabisa ambayo Bwana Paul katika kisa chake hichi cha kuutafuta huu utume bado hapo inatutia ukakasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtume hana uwezo wa kumpa utume mwenzie. Kama Bwana Yesu alikuwa mtume wa Mungu, hana nafasi ya kuweza kummilikisha mtu mwingine utume. Utume
Kwa sababu hata yeye hakupewa na mtume aliyepita kabla yake.
Naam, naam. Kwa sababu yeye hakupewa na mtume, yeye alipewa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja.
Kwa
Ni lazima yeye akimaliza madaraka yake arudishe mamlaka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndiye anamuandaa mtume mwingine kwa wakati ule unaotakiwa.
asante.
Sasa Bwana Paul anasema Nabii Isa Bwana Yesu alipoondoka baada ya miaka mitatu, mwaka wa 36, yeye akaja akadai amekutana njiani na Bwana Yesu, ambao huo mkasa pia una mkanganyiko, tutaenda kuuona huko mbele. Lakini kibaya zaidi, akadai kwamba yeye ndiye mtume wa mataifa yote, yani sisi wote ulimwengu mzima, mataifa yote kasoro Bani Israeli tu, lakini mataifa yote yaliyobaki yeye ndiye mtume wa mataifa haya.
Akatumia sifa ile ile ya mtume ambaye atakuja baada ya Isa.
Aiwa, naam, naam. Basi sasa baada ya kukaa, kama ushahidi nilioutoa somo lililotangulia, baada ya kukaa muda mrefu na kufanya research za kumtafuta huyu mtume wa ahadi ambaye Yesu ameahidi atakuja kutokea ndugu wa Bani Israeli, atatokea miongoni mwa ndugu wa Bani Israeli. Paulo akaona asafiri kwenda Arabuni kwenda kumtafuta huyu mtume kwamba ameshazaliwa, kwa sababu nsije nikaropoke ikawa huyu mtume ameshazaliwa.
Asante. Wakati Paulo anaenda huko, nadhani tuweke nukta sasa hivi, twende mapumziko, kisha tukirejea tuendelee hapo sasa kwenye safari ya Paul Arabuni, si ndio?
Naam. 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 Ayo, naam.
Mtazamaji wa Kishki TV, muda huu tupate mapumziko, na najua umefahamu shekhe pale ambapo ameishia ni katika sehemu nyeti sana. Usiondoke, muda mchache ujao tutarejea, endelea kusalia nasi. Taban, mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena na sehemu ambayo tuliishia awali kabla kwenda mapumziko ni pale ambapo Paul Tayari na kwenda kuchukua nafasi ile akijitambulisha kwamba yeye ni mtume, lakini wasiwasi wake mkubwa ikawa ni yule ambaye ametabiriwa. Hii inaonyesha kwamba hata Paulo mwenyewe anajua kwamba yeye mwenyewe sio mtume, na ndio maana akaanza kupata wasiwasi, sija kawa yule mtume wa kweli sasa huko Arabuni ikawa yupo, alafu mimi najitangaza.
Naam, aiyo. Ameshazaliwa. Naam.
Nini kilitokea baada ya kwenda Arabuni?
Naam. Basi Bwana Paul ikambidi afanye safari kwenda kumtafuta huyu mtume. Je, kweli huyu mtume ameshazaliwa? Kwa wakati ule akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajazaliwa. Kupo kimya kabisa mji wa Maka. Akarudi pale Damaski, akaja akaanza kuwafundisha watu wamwamini Yesu kuwa ni Mungu na yeye ndiye mtume wake. Lakini ilipokwenda itikadi hizi kwa muda mrefu sana, mwaka wa 570 palitokea mtu mwingine, huyu anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ambaye tulikuwa tukimsoma huyu. Miaka 570 ilipopita baada ya Nabii Isa kuondoka, miaka 570 akaja kutokea sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Bwana Paul ameishaacha mbegu nzito katika ulimwengu, ameshauaminisha dunia kwamba yeye ndiye yule mtume aliyetumwa na Mungu, aliyeagizwa baada ya Nabii Isa kuondoka. Alipofika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akampa utume, akamwambia, sikukutuma wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Yaani wewe mtume sasa nimekutuma, wewe ndiye mtume yule uliyebashiriwa, sasa wewe ndio wa ulimwengu mzima. Sasa hawa watu wawili ni lazima tuwatazame kwa kina katika vitabu vilivyotangulia. Ndio maana tumemwanza Mtume Muhammad, sasa tunaingia kwa Bwana Paul. Sasa kwa haraka haraka, hebu tumuulize Bwana Paul, wewe ulifundisha vipi Bwana Paul? Bwana Paul anasema katika Wakorintho sura Wakorintho wa kwanza, katika Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Bwana Yesu, Bwana Paulo anasema hivi, Wakorintho wa kwanza sura ya pili aya ya kwanza hadi ya pili. Paulo anasema hivi, anaanza kuwafundisha watu wake wakati huo. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja kuwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa mara ya kwanza Bwana Paul anatangaza, anawaambia Bani Israeli, anawaambia basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja kuwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Sikuja kuhubiri kwa ufasaha, hapana. Ila tu yaliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Lakini anaendelea Bwana Paulo, tunaendelea kumtazama Bwana Paulo aendelee kufundisha katika uungu. Bwana Paulo, wewe umefundisha vipi? Anasema katika Wafilipi sura ya pili, Katika Wafilipi sura ya pili aya 5 hadi 7. Bwana Paulo anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Bwana Paulo anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu Ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Yaani Bwana Yesu mwanzo kabla hajazaliwa alikuwa ni Mungu, alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Nasikia maneno ya Paulo kidogo, manake ukitaka kumsoma Paul unatakiwa uwe makini kidogo. Manake hapa anasema hakuona sawa kuwa na Mungu, kuwa sawa na Mungu. Yaani naye Yesu wakati alivyokuwa Mungu hakuona sawa kuwa sawa na Mungu. Yaani yeye mwenyewe akaona ni vibaya kuwa sawa sawa na Mungu. Kuwa ni kitu cha kushikamana nacho hicho. Akaona sio kitu cha kushikamana nacho kuwa sawa sawa na Mungu. Bali alijifanya hana utukufu. Akatwaa namna ya ubinadamu, yani akavaa mwili wa ubinadamu, akaja akawa binadamu. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Paulo. Bwana Paulo huku kote, Nabii Musa amesema Mungu ni mmoja, Nabii Daudi amesema Mungu ni mmoja, Nabii Isa amesema Mungu ni mmoja, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema Mungu ni mmoja. Lakini Paulo sasa anasema Yesu kwanza alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini akaona si kitu cha kushikamana nacho hicho kuwa sawasawa na Mungu, akaamua kujifanya yeye binadamu. Lakini pale anapojifanya binadamu, yeye tayari ndio Mungu mwenyewe. Ndio tafsiri ya Bwana Paulo. Anaendelea kutufundisha Bwana Paulo. Anaendelea kutufundisha Bwana Paulo katika Timotheo. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 3, Timotheo wa kwanza sura ya 3 aya 14 hadi 16. Paulo anasema hivi: na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibuni. Paulo anamwambia mwanafunzi wake Timotheo. Huu ni waraka anamwandikia Timotheo. Katika Timotheo wa kwanza anasema hivi: na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibuni, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Na bila shaka siri ya utawa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akachukuliwa juu katika utukufu. Bwana Paulo hapa anazidi kumthibitisha Bwana Yesu, anazidi kumpa sifa Bwana Yesu ambayo Bwana Yesu sifa hiyo hana. Yeye kwa kutaka ule utume anakuja anamdhihirisha Bwana Yesu ili awaaminishe watu umma kwamba Bwana Yesu alikuwa ni Mungu. Sasa basi, katika maneno haya utaona kama ukisoma utaona kama Paulo alikuwa anajua kwamba kuna Mungu alafu Yesu ni Mungu tena wa pili, yani kama Mungu msaidizi.
Afwan Sheikh Ngariba, kwa faida sasa, inaonekana Yesu kuitwa ama kutambulika kuwa ni Mungu imekuja baada ya Yesu akiwa ameshaondoka.
Naam.
Kwa wakati yupo na watu wake.
Ameshaondoka duniani. Hakukuwa jambo hilo, na ndiyo vitabu vya kale vitatueleza hapa. Somo hili ni ndefu Bwana Mashi, itatuonyesha kila kitu wakati ule ilikuwa vipi wa Nabii Isa na huyu bwana, haya maneno yake. Tumemwanza kwanza namna gani watu waanze kuona namna gani alipingana na mitume waliotangulia.
Asante.
Ukisoma maneno haya utakuta sehemu anaeleza Mungu alidhihirishwa katika mwili. Alidhihirishwa na nani? Mungu alidhihirishwa katika mwili. Alidhihirishwa na nani? Akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Aliyemchukua nani? Huyu aliyemchukua huyu Mungu Yesu akamchukua juu nani? Haya ndiyo matatizo ya mafundisho ya Bwana Paulo.
Lakini Bwana Paulo anaendelea katika Rumi. Tunamwangalia tena katika Rumi wakati tunaendelea kutafuta ushahidi juu ya Bwana Paul. Anasema katika Rumi sura ya 9 aya 5, Rumi sura ya 9 aya 5. Anasema hivi: ambao mababu ni wao, na katika hao alitokea Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amin. Bwana Paulo anasema Nabii Isa, Bwana Yesu ndiyo Mungu mwenye kuhimidiwa milele na milele. Amin. Hakuna mwingine. Hapa alikuwa na mashaka katika maelezo yake mwanzo kwamba huyu Mungu ni kama, huyu Yesu ni kama ni msaidizi wa Mungu katika matamshi yake. Lakini hapa anaeleza kwamba huyu Yesu ndiyo Mungu mwenye kuhimidiwa, yani mwenye kusifiwa milele na milele, hakuna mwingine. Lakini je, Paulo, huyu Yesu sasa ina maana ndio Mungu mwenyewe aliyeumba? Paulo anajibu katika Tito. Katika Tito, wale ambao ni wazito kidogo kufungua Biblia watazame katika ukurasa 1173. 1173. Tito sura ya 2 aya 13. Katika Tito sura ya 2 aya ya 13. Aya hiyo anasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka. Bwana Paulo anasema, anawaambia katika kitabu cha Tito, anawaambia tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sasa kama Yesu alikuwa ni Mungu mkuu, baba yake Mungu alikuwa na nafasi gani? Labda tumuulize Bwana Yesu. Labda Bwana Paulo alikuwa anasahau kidogo. Hebu tumuulize Bwana Yesu atufundishe kidogo katika Yohana sura ya 14, Yohana sura ya 14 aya 28. Aya hiyo inasema hivi, Yesu anasema sasa, mlisikia ya kwamba naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Nani huwa anasema hayo?
Bwana Yesu.
Asante.
Paulo anasema Yesu ndiyo Mungu mkuu. Bwana Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko yeye. Tumfuate Paulo, tumfuate Bwana Yesu.
Fuate Mtume.
Haya ndiyo matatizo ya mtume huyu Bwana Paul. Wakati tunaendelea kumsoma huyu Paul, ni lazima tuzingatie, tuangalie huyu Bwana Paul, yeye asili yake kwanza alikuwa ni nani? Ni lazima tumtafute Bwana Paul. Huyu Paul asili yake alikuwa ni nani? Namna gani alikuwa kabla Bwana Yesu akiwa yuko ulimwenguni? Walishindana umri wa kiasi gani kwa kuzaliwa? Na baada ya kuzaliwa kwao, je, maisha ya Bwana Yesu yeye Paulo aliyaona? Na kama aliyaona, alikuwa nani wakati wa Nabii Isa Bwana Yesu? Na kama alikuwa, tutambaini alikuwa vipi wakati wa Nabii Isa? Je, baada ya Bwana Yesu kuondoka, yeye alifundisha nini? Alifundisha yale ambayo Bwana Yesu alimwelekeza, alielekeza kwamba huyo mtume anayekuja atafundisha, au alifundisha vinginevyo? Biblia na vitabu vya kale ndivyo vitakavyotufundisha insha Allah.
Asante Sheikh Ngariba, nadhani tukomeke hapo na tumai kipindi kijacho yote ambao umeweka kama ni maswali basi utakwenda kuyategua kupitia kipindi kinachofuata.
Naam. Aiyo, naam.
Ikutoshe mtazamaji kwa haya machache ambayo umeyasikia hapa, uweze kung'amua kile ambacho kimenenwa. Lakini kando ya hayo pia kipindi hiki ni mwendelezo. Biidhnillah, juma lijalo tutaendelea hapa ambapo shekhe ameishia. Nikushukuru sana kwa kuweza kutuchagua Kishki TV, kututazama na kutufuatilia. Usisahau kusubscribe kila ambapo utakuwa unafuatilia kipindi chetu hiki, kwa sababu unaposubscribe basi inakuwa kila kinachojiri katika channel yako pendwa ya Kishki TV itakuwa hakikupiti. Asante kwa timu nzima ya Kishki TV, ambapo katika uchanganyaji picha pale na kurusha matangazo haya katika chumba hicho alikuwa ndugu yangu Yasin Buko. Cameraman ni brother Khatib Jaafar. Kwa niaba ya Sheikh Daudi Ngariba, naitwa mwana wa Maalim Mashi.
Tuwapenda wote kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.